Watu wenye ulemavu duniani kote. Leo nimefika katika kanisa la Maximum Miracle Center kuzungumza na viongozi wa dini kujua ni namna gani ambavyo wanaiasa jamii sasa kuhakikisha wanaishi na watu wenye ulemavu.
Jamii inatuhitaji. Jamii inatuhitaji kwa sababu sisi ambao ni viongozi wa dini au viongozi wa madhehebu, jamii inatuhitaji sana kwa sababu sisi pia ni viongozi. Na katika makanisa yetu tuna watu ambao wana uhitaji. Unajua, niseme nitumie lugha hii nyepesi sana. Unapopokea sadaka hakuna tajiri wala maskini, wote huwa wanatoa. Unajua kuna wakati maskini pia anatoa mpaka anakosa hela ya kula, lakini anasema afadhali nimpatie Mungu. Kama maskini anaweza kumpatia Mungu sadaka, anaweza kumpatia kutoa sadaka kanisani hata kile kidogo alichonacho. Kwa nini kanisa isitoe kile kidogo alichonacho kumsapoti huyo mtu ambaye hajiwezi pia? Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi wenzangu wa dini ya kwamba jamii zinazotuzunguka zina uhitaji mkubwa sana. Tuna wajane wanatuzunguka, tuna yatima wanatuzunguka, kuna walemavu wanatuzunguka, kuna watu ambao wana shida na dhiki mbalimbali wanatuzunguka. Hebu tunyoshe mkono kwa ajili yao. Ndani ya makanisa yetu tuna mameneja mbali. Rai yangu kwa kanisa ya kwamba tuwe na sadaka maalum sana kwa sababu ya kusapoti jamii zetu. Tusikubali jamii ziteseke, tusikubali jamii zipitie shida, na huku tuna uwezo wa kufanya yaliyo mazuri hata kama ni kidogo kwa ajili yao. Hiyo ni rai yangu sana kwa kanisa la sasa. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ambayo kama vile ulivyosema ni siku ya walemavu duniani. Kwa hiyo sisi pia kama kanisa ni tumeamrishwa hivyo, nisiseme ya kwamba ni jambo la hiari, tumeamrishwa hivyo kusimama na watu wote walio na uhitaji. Shughuli ambazo zinafanyika ni katika upande wa chakula, tunawapatia vyakula, maanake tunawapatia unga, tunawapatia mchele, tunawapatia mafuta ya kupikia, lakini pia tunawapatia sabuni. Mnajua tuko katika mlipuko wa magonjwa mbalimbali, lazima watu wanawe mikono, kwa hiyo tumewapatia sabuni pia, lakini pia tumewapatia bima za afya. Bima za afya tumezitoa kwa watu.
Hivi karibuni tu uongozi wa chama cha watu wenye ulemavu mkoa wa Morogoro ulitoa kauli ya kuwataka walemavu wote wanaopita katika mitaa mbalimbali ya mkoa huu wa Morogoro kuacha kufanya kazi au shughuli ya kuombaomba. Nimepita katika mitaa mbalimbali kukutana na watu wenye ulemavu ambao wanafanya kazi au shughuli ya kuombaomba, kutaka kujua ni namna gani ambavyo wamelipokea agizo hili.
Tumeweza kuona kuna changamoto ya vijana kuwatumia watu wenye ulemavu kupita mitaani na kwenye mabaa kuombaomba. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nitoe wito kupitia kamati za watu wenye ulemavu na maafisa ustawi wa jamii wa wilaya kulisimamia hilo kupitia ofisi za wakuu wa wilaya ili waweze kupiga marufuku ya swala hili.
Chama cha walemavu mkoa wa Morogoro wamepiga marufuku kabisa nyinyi walemavu kukaa na kuomba msaada kwa watu wanaokuwa wanapita njiani humu. Nyinyi kama walemavu kwanza mmelipokeaje hili?
Walituambia watatupa mikopo bajaji nani tuwe tunaendesha tunapata angalau kula. Hasa kuanzia hapo ni mwezi wa 11 uliopita mwakani, wametuandika majina mpaka leo hatujaona chochote. Hasa tutakula nini tukikaa nyumbani? Hasa tukiondoka tutakula nini? Kama anatupeleka kwenye makambi yao watasema.
Sema hivi wakizuia tusiombe, si maana hatutapata msaada.
Chuchumaa. Ehe. Wakizuia?
Tusiombe. Ina maana hatutokula, ina maana wanataka sisi tufe. Maana tunapopata msaada hapa tunaenda kununua chakula ili tuendelee kuishi. Wakitukataza, ina maana tubaki nyumbani kwetu, tutakufa na njaa, ndio tunataka tufe.